Kama mtakavyokumbuka, Mheshimiwa Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Mchengerwa, tarehe 15 Agosti kwa mujibu wa sheria alitoa tangazo la uchaguzi wa serikali za mitaa, na tangu alipotoa lile tangazo pamekuwa na hatua kadha wa kadha ambazo zinachukuliwa kwa ajili ya kuweka mazingira bora na rafiki kwa ajili ya uchaguzi. Uchaguzi wa serikali za mitaa unatakiwa kufanyika tarehe 27 mwezi Novemba. Hapa katikati, kabla ya uchaguzi, inatakiwa hamasa kwa wananchi ili wananchi waelewe kwanza tuna uchaguzi, waelewe pia kwamba anayetakiwa kuchaguliwa ni nani. Tumeshaeleza kama serikali na tunaendelea kueleza wanao qualify kuchaguliwa ni kina nani, wanao qualify kuchagua ni kina nani. Tumesema kuanzia tarehe 11 mwezi Oktoba hadi tarehe 20 litaanza zoezi la kuandikisha wapiga kura katika maeneo yao. Wanajiandikisha kwenye daftari lile la mpigaji kura. Kujiandikisha huko ni tofauti na kule tulikofanya wakati tunaboresha daftari la kudumu la mpiga kura. Lile litatumika kwa uchaguzi mkuu wa kitaifa. Uchaguzi huu wa serikali za mitaa unafanyika kwa wapiga kura waliojiandikisha kwenye lile daftari lile la mpiga kura katika maeneo yao. Sasa watakaochaguliwa kuna wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji au mitaa, na zile kamati na halmashauri katika levels hizo, zikiwa na nyingine zenye uwiano wa wanawake na wanaume na kamati mchanganyiko zile. Hayo yote yatafafanuliwa vizuri. Tunaendelea kutoa hamasa, kutoa elimu. Mkuu wa mkoa nilishaanza, wanafata wakuu wa wilaya, wakurugenzi, linaendelea kushuka hivyo. Watakuja pia maafisa uchaguzi na wao wataendelea kutoa elimu. Tunatumia media tofauti tofauti kuhakikisha tunawafikia wananchi, ikiwa ni pamoja na wazee wetu wa dini, viongozi wetu wa kimila, viongozi na watumishi wa kiserikali. Sote kwa pamoja basi tunahakikisha kuwa tunafikisha ujumbe kwa wananchi ili waweze kuitumia vema haki yao hii ya msingi ya kuchagua na kuchaguliwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa.